Tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tunaweza kusema yametimia. Yanga imemtangaza kocha raia wa Ujerumani Sead Ramovic kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi aliyetupiwa virago. Saa chache baada ya Yanga kutangaza kuachana na Gamondi, imemtangaza Mjerumani huyo ambaye alianza msimu na TS Galaxy ya nchini Afrika Kusini ambayo haina matokeo mazuri msimu huu. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vinaelezea kuwa Ramovic alitua nchini juzi usiku kimya kimya kuja kumalizana na mabosi wa Yanga na kufichwa kwenye hoteli moja kubwa jijini Dar es Salaam. Yanga imemtangaza kocha huyo kupitia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini ikielezwa kuwa msaidizi wake naye atatua nchini kuchukua nafasi ya Moussa Ndiu ambaye aliondolewa pamoja na Gamondi. Ramovic aliyezaliwa jijini Stuttgart nchini Ujerumani miaka 45 iliyopita ana tofauti sana na mtangulizi wake Gamondi kwa aina ya falsafa ya soka, akipenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao timu hiyo inautumia hivi sasa. Timu pekee aliyodumu kwa muda mrefu akiwa kocha ni TS Galaxy aliyoitumikia kwa takriban miaka mitatu kuanzia Oktoba mosi mnamo mwaka 2021. Hata hivyo, kocha huyo ambaye ni kipa wa zamani wa klabu ya VfL Wolfsburg na Borussia Mönchengladbach ambazo ni moja ya klabu kubwa nchini Ujerumani, atatakiwa kuwatuliza mashabiki wa Yanga kwa mafanikio kufuatia kukosa rekodi kubwa ya mafanikio ndani ya soka la Afrika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.